Hello everybody, karibu sana kwenye YouTube tutorial yangu. Leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza kutumia flash kama extension ya RAM. Na flash yangu hapa ya GB 16. Nataka nitumia nafasi kidogo kutoka kwenye flash yangu kwa ajili ya extension ya RAM. Kwa cha kwanza unaingiza flash yako kama kawaida, alafu na format. Kama unaona inafunguka flash yangu ilikuwa haina kitu, ni ile pale imeandikwa Windows 8. Yeah, una right clicking, unaenda kwenye formatting. Yeah, alafu na start format. Yeah, ushamaliza kuformat. Sasa baada ya hapo unaenda kuicheck flash yako yenyewe. This PC. Yeah, kama tunavyoona flash yangu ni hapa Windows 8. Na right click unaenda kwenye properties. Kwa kwenye properties unachagua itabu ya read boost. Haya, naambia usubirie kidogo. Yeah, baada ya kumaliza hapo unaenda kwenye use this device. Na hapa kwenye space unaweza kubadilisha space gani unaweza kwa reserve kwa nini au ukaacha hiyo hiyo. Na apply, unapiga okay. Inaanza kufanya kazi yenyewe. Baada hapo unaona flash yako kama imepewa mafaili humu ndani. Umeona? Kwa hiyo ili sasa uweze kuitumia sawa sawa, sasa hivi unatakiwa uizime kompyuta yako, alafu iwashe tena, I mean restart. Nenda kwenye kompyuta yangu na restart. Ukisha restart, ukirudi basi memory ya flash yako inakuwa inatumika sasa kama RAM. Haina haja ya kuichomoa wakati una flash hutaki kuichomoa. Naacha vile vile. Inachukua muda kidogo kompyuta yangu kuwaka tena, lakini sio kesi. Yeah. Yeah. Yeah, finally iko tayari kwa hapa jinsi ilivyo sasa inatumika kama RAM. Kwa maana yake na kazi nyingine za RAM inakuwa zinasaidiwa na flash space ile kwenye flash itakuwa inatumika kama extension ya RAM. Ukija ukifungua kwenye flash yako Windows 8. Yeah. Asante sana kwa kuangalia.